Wa 12 na mama yetu pia mkewe Mtume kipenzi, yule aliyenusuru Uislamu kwa mali yake na pesa yetu, mama yetu Khadija radhiyallahu anha, na yeye akafishwa.
Radhiallahu anha.
Kwa hiyo mitihani ikazidi, na ndio maana kwa kuwa walikufa wanafatana, ule mwaka ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Yani Mtume akawa kama inyakamwe, hana tena wa kumtetea. Ndio Mungu akamwambia sasa inabidi muhame, na ndio maana mwaka mmoja baadaye, mwaka wa 10 na ngapi? 13, mwishoni mwishoni Mungu akamwambia hamieni Madina. Lakini kule akamjalia, akampa ngao ambayo ilikuwa inamlinda na mtetea, ambaye ni nani? Hamza. Madina kule miaka mitatu, mwaka wa tatu kwenye vita vya Uhud, ngao hii ikafanya nini? Ikafariki. Suna ya Mungu lazima atamleta wengine. Akamleta nani?
Umar.
Na la ya akhi, alimleta nani? Inabidi tuwe tunatoa zawadi na sisi. La haula wala quwwata. Alimleta Al-Abbas ibnu Abdul Muttalib, baba yake na Abdullah ibnu Abbas, ami yake. Ndio Abbas naye akaanza kutajwa, na ndio maana Abbas alislimu mwaka wa kwanza wa Kiislamu, yaani kwa lugha nyingine mwaka wa 14 wa utume, baada ya vita vya Badri. Na Mtume anawaambia maswahaba, mnaenda kupigana Badri kule, atakayemsogelea Abbas, jo alikwenda yuko mkundi la makafiri, akamwambia asimuui annahu kharaja mukrihan. Abbas amekuja, lakini hakuja kwamba anapenda, amekuja ni kama amelazimishwa na wale Makureshi. Umeeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu anajua anachokifanya, na hii ni suna ya Allah. Hata mfamilia yenu kama wewe ndio kigogo, ukidondoka Mungu atamleta mwingine, na kama yupo kigogo akidondoka Mungu atamleta mwingine. Kaa chini utafakari, urudishe akili nyuma. Kila familia kwa uchache haikosagi mtu huyu, na kuna zenye zimejaliwa zina wawili na zina watatu, lakini huyo mmoja hakosagi. Na ndio maana haiwezekani mtu useme familia nzima ni mafakiri, haviwaki. Atakuwa japo huyu anaonekana na uwezo, hata kama atakuwa ni bakhili kwa wengine, lakini atakuwa nazo. Imeeleweka eh? Sasa huyu Abu Talib kwa sababu amemlea mtume muda mrefu, mtume amepata utume miaka 40, na isitoshi kamdiriki mtume kama tulivyosema miaka 12 ya utume. Ukweli wote alifanya nini? Aliujua. Na ushahidi tutakuja kusoma maneno yake mwenyewe alivyosema huko nyuma. Aliujua. Lakini maadhali akakataa kushahidilia, akafa ni kafiri. Na ndio kafiri wa pekee ambaye atakuwa na adhabu ndogo siku ya Kiyama baada ya shafaa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kisa kinajulikana. Naam.
Kana kufruhu muanadatan
Naam, ndio anasema kufru ya Abu Talib huyu ilikuwa ni muanad, alipinga, alikataa, lakini alijua uhakika. Kwa nini? Li'annahu
arafa wa aqarra wa anifa an yuqal
naam, alikujua na alielewa na akakiri. Naam. Naam.
tabi'a ibn akhihi fasara bidhalika kafiran.
Naam, kwa sababu walikuwa wanamwambia hata wenzake, mfate dini ya ndugu, mtoto wa ndugu yako, ili na wewe onekana utakuwa umetupinga. Soma hiyo ni baitu shiri huko nyuma. Naam.
Hadha
La. Walaqad
ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا
naam dina. Anasema nini? Yeye mwenyewe alisema haya maneno. Haya ni Abu Talib ndiye alisema haya maneno. Anasema walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina. Nimetambua na nimeelewa kwamba dini ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khairi adyan, ni dini bora katika madini ambayo yako ulimwenguni. Tayari kakubali. Kisha anasema nini?
لولا
Laula almalama,
ملامة أو حذار
naam, masabbati
مصبة لوجدتني سمحا بذلك.
samhan bidhaka mubina, samhan bidhaka mubin.
نعم.
Anasema laula almalama, laiti kama nisingehofia lawama, kulaumiwa na wana Makureshi. Tena sio Makureshi wa kawaida, swanadidu Kureshi, wale Makureshi vigogo wenzake, wakina Abu Sufyan zama hizo hawajaslimu, wakina Umayya ibn Khalaf, sawa eh?
Hao watu kina Abu Jahal, hao watu kina Abu Lahab hawajaslimu zama hizo, ndio walikuwa wanakaa naye kama mzee mwenzao. Neno lao lilikuwa ni hili: ya Aba Talib, aturidu an tatruka dina al-aba wal ajdad. Abu Talib, hivi unataka uache dini ya baba zetu na wababuza? Yaani wale wengine itaonekana wewe ukulelewa. Kwa hiyo naye anasema laula almalama, laiti isingekuwa kuhofia lawama ya hao, au hadharu masabati, au kuhofia kutukanwa na kuchafuliwa na hao, anasema la wajadtani samhan bidhaka mubin, mngenikuta mimi nimeitikia wito huo. Wito huo wa nini? Wa Uislamu, tena wazi wazi. Kwa hiyo alielewa, lakini hakusema mpaka yuko kwenye sakratul mauti, yuko kwenye sakratul mauti. Mtume amekaa hapa, wanakuja hao makureshi wawili au watatu, sawa na kisa kinavyosema, wenyewe wamesimama huku na mtume amesimama huku. Mtume anamwambia huyu Abu Talib, ya ammi, ewe ndugu wa baba, kul la ilaha illa Allah, sema tu kalimatu tauhid, qawlan uhajju bika amama Allah yawm alqiyama, neno ambalo litakusaidia na mimi nitakutetea kwa ile neno siku ya kiyama mbele ya nani? Allah. Abu Talib anamtazama mtume, anaona mkweli huyu, au anaingiza sumu. Ya Aba Talib, aturidu an tafirra dina al-aba wal ajdad khawfan min al-maut? Abu Talib, unataka kuacha dini ya wazazi wetu, baba zetu na wababuzi, khawfan min al, kwa kuhofia kufa. Ya bintu byo mukirura ati fa nk'umugabo, kufa kama dume. Wakisema hayo na mtume anaongeza ile ya ammi, kul la ilaha illa Allah, toa shahada. Na wale wanaingiza ya Aba Talib, aturidu an tafirra dina al-aba wal ajdad khawfan min al-maut. Yani inakuwa mpaka dakika ya mwisho mzee anamtazama Muhammad, anatazama na hawa, akasema mwenyewe ana ala millati Abdul Muttalib, kwa kuwaridhisha wenzake, mimi niko kwenye dini ya baba yangu Abdul Muttalib. Famata, akafa. Fabaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bukaan shadida, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilia sana. Au amekaa hapo wanafunika funika, wanamwona toka. Mtume analia sana, akahuzunika kwa sababu anajua tayari mzee huyo tayari, akalia. Lakini Mungu akaona kilio chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaiteremsha aya baadaye, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allahumma thabbitna ala alhaqi ya rabbal alamin, Allahumma thabbitna ala alislam hatta nalqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye akateremsha aya tasliya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akimliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, wewe muongozi katika Uislamu unayempenda, hauna huo uwezo wa kumuingiza kwenye dini unayempenda wewe. Umependa, tumeona ndani ya nafsi yako umependa ami yako awe nani? Uislamu, lakini sio kazi yako, sio kazi yako. Haya maneno anaambiwa nani? Mtume Muhammad. Itakuwa mimi na wewe. Maana kuna mtu anakuambia shekhe, sijui baba sijui mama, ndugu yangu kafiri, nimemlingania sana shekhe, nimwache. Ya, wewe muongozi mtu Muislamu, wewe na mimi kazi yetu ni kufanya nini? Ni kufikisha tu, baligh, fikisha tu. Alhidayatu biyadillah, uongofu uko mikono ya nani? Ya peke yake. Mungu anaambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe muongozi ya mtibu Muislamu unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu Allah yeye peke yake ndiyo anamuongoza Muislamu anayemtaka. Kama tuko Waislamu leo, mimi na nyinyi, wallahi ni kwa kuwa ametaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe Waislamu, sio kwa kuwa wazazi wetu ni Waislamu, sio kwa kuwa tumezaliwa sehemu paka Uislamu. Juu wapo waliozaliwa na wazazi ni Waislamu na ima wakaritadi na ima wakufuata Uislamu, na wapo walizaliwa sehemu ambayo kuna Uislamu kama Buyenzi, kama Rumonge, kama Kigoma, na hawakuupata huo Uislamu, na wako waliozaliwa na wazazi sio Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu kwenye uhai wao akawapa nini? Uislamu. Na wako waliozaliwa sehemu ambayo hakuna Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu Akazifanya sababu, akajikuta huyu ametoka kule, ima anakuja kusoma, ima anakuja kutafuta maisha sehemu ambayo kuna Uislamu, na anaingia ndani ya Uislamu. Kikubwa ni nini? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema na kumuomba kuthibitisha kwenye Uislamu mpaka utakapoondoka dunia. Kwa hiyo Abu Talib huyu kutoitika Uislamu ni ukaidi wake, na akawa amekufa.